Tunaomba umfikishie salamu zetu Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba tunaona na kutambua mchango wake kwa maslahi mapana ya wafanyakazi. Tutakumbuka ni mwezi wa 5 katika sherehe za Mei Mosi za mwaka 2021 zilizofanyika hapa mkoani Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo Mheshimiwa Rais wetu alikuwa mgeni rasmi na kuweza kusikiliza na kusikia kilio cha wafanyakazi cha muda mrefu juu ya maslahi na kupunguza 1% ya PAYE katika mishahara na kuahidi kupandisha madaraja wafanyakazi ambao wanastahili na hawakuwa wamepandishwa madaraja kwa muda mrefu, ambapo aliagiza maafisa rasilimali watu wa taasisi kuhakikisha wanaweka sawa kumbukumbu za wafanyakazi ili kutekeleza agizo hilo kufikia mwezi Juni 2021. Hii yote inaonyesha ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais anaguswa na kutamani kuwawezesha na kuwapelekea wafanyakazi kuwa na hali bora kimaisha kwa kuboresha maslahi yao. Hii inaenda sambamba na msisitizo wake juu ya kuanzishwa kwa mabaraza ya wafanyakazi mahali pa kazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na kuomba aendelee kuguswa na changamoto ambazo bado ni kero kwa wafanyakazi na hazijapatiwa ufumbuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba utusaidie kufikisha kero zetu hizi sehemu husika, na tunaamini unaweza kutusaidia kupatikana kwa ufumbuzi endelevu juu ya changamoto tulizoziainisha. Lakini pia tunakuomba ushiriki nasi katika mada ya umuhimu wa mabaraza na majukumu ya mjumbe ndani ya mabaraza ya wafanyakazi kwa maendeleo ya taasisi.
Imani mtakuwa mmebadilika. Mada hii ni nzuri sana, itasaidia taasisi zenu kuhakikisha mabaraza ya wafanyakazi ambayo yapo kisheria yanakuwepo mahala pa kazi na kupewa nafasi ya kutekeleza majukumu yake kulingana na sheria na taratibu zetu za nchi. Nirejee maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si mwingine ni Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan kwenye sherehe za Mei Mosi mwaka 2021, tena zilizofanyika hapa hapa Mwanza. Hapa ndio palipofanyika hizo sherehe kwa mara ya kwanza mara baada ya kuapishwa. Aliliona hilo na akasisitiza kuhusu kuanzishwa kwa mabaraza ya wafanyakazi kwenye taasisi, na tunaamini taasisi zetu zitatekeleza takwa hilo la Mheshimiwa Rais kuruhusu kuanzishwa kwa mabaraza hayo. Mnatumia vizuri rasilimali watu mlionayo kwa kujenga hoja zilizofanyiwa tafiti na uchambuzi wa kina. Hongereni sana, ambao ndani yake mnabeba mapendekezo ya nini kifanyike katika kutatua tatizo na kuhusu maboresho. Hoja hizo zimekuwa ni za kujenga, kuboresha na kusaidia na kuongeza tija katika utekelezaji wa sheria, kanuni na miongozo wa uwajibikaji. Kwa kweli katika hili mwenyekiti, naomba kwa niaba ya mkuu wa mkoa niwapongezeni sana sana sana. Hamkuanzisha chama tu ili kiwepo, lakini mmekianzisha kwa ajili ya kufanya tafiti, kutoa chachu, kutoa mapendekezo ambayo yamesaidia taasisi nyingi, lakini pia yamesaidia serikali.
Kwa ujumla tuna changamoto mbalimbali za wafanyakazi ambazo nyingine zinaweza zikawa za mwanamke peke yake, lakini na nyingine zikawa zinawakabili wote, mfanyakazi mwanaume na mwanamke. Mbali ya changamoto ambazo tumeziwasilisha ni zile tulizotaja kwenye risala yetu kwa mheshimiwa mgeni rasmi mama yetu Dada Amina. Changamoto ya kwanza, sisi kama THTU tunakubali na tunayo furaha kabisa ya kuona jitihada zilizofanywa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu kipindi cha Mei Mosi. Kwanza alishusha kodi ya mapato pay as you earn kwa wafanyakazi kwa 1%. Ilikuwa ni kwa nia njema tu ili kuleta kukuza kipato cha mfanyakazi. Lakini kumekuwa na changamoto ya sintofahamu. Hiyo pay as you earn kwa 1% imekuja ikiwa na kikokotoo tofauti tofauti. Wengine wanapunguziwa 1000, wengine 2000 mpaka 3000. Sasa 1% kwa sisi wafanyakazi tulikuwa tunaiona kabisa, ukikokotoa kwa hali ya kawaida ni pesa ambayo mtu anategemea angekuta labda imeongezeka hata shilingi 20,000, shilingi 10,000, shilingi elfu. Sasa inaonekana ni 1000, 2000, 3000 ambayo kwa maisha halisi ya sasa hivi 1000, 2000, 3000 haionekani kabisa kwamba hapa nimeongeza kitu chochote. Kwa shida zimebaki pale pale. Kuna baadhi ya wale waliokuwa wameshushwa kwa mujibu wa waraka wa msajili kwamba wao hapo tu walipokuwa walikuwa wanapokea mishahara ambayo sio ya sifa zao.
Sasa wale hata kama wakiguswa na hii fursa aliyotoa Mheshimiwa Rais ya kupandisha vyeo, wanajikuta wanapanda cheo lakini mshahara hauongezeki, kwa sababu waraka ule unasema atapata kunyongeza ya mshahara kama kwa kupanda daraja mpaka hilo daraja alilopanda liwe limezidi ule mshahara aliokuwa anapokea kimakosa. Sasa hiyo imeleta shida na inanyima morali kwa wafanyakazi inaowagusa.
Chama hiki kinalenga kuleta wanawake pamoja na kuwafanya wanawake wafikie yale malengo yale ya kuongoza katika ngazi zote za juu mpaka hizo ngazi za chini. Tumesema tunataka kufikia asilimia 50 kwa 50, lakini uwezeshaji wa mwanamke ni muhimu, kumfanya mwanamke anaweza kufika kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo wanawake tunahamasishana, tunahimizana kufanya kwa bidii kazi na kuonekana katika nafasi zozote kugombea ili kufanya vizuri na kufanya taifa liende mbele. Kama kauli mbiu kubwa ya chama cha THTU ni kwamba taifa kwanza. Yaani tunalenga kufanya kazi za kufanya nchi isonge mbele kupitia wanawake. Maana mwanamke bila mwanaume haiwezekani. Mwanaume pia bila mwanamke haiwezekani. Tunafanya kazi kwa kushirikiana.
Niko hapa kama kiongozi, ni mjumbe kamati ya wanawake THTU Taifa. Tukikumbuka kauli ya Mheshimiwa Rais kipindi cha Mei Mosi, alitutaka kuanzisha mabaraza ya wafanyakazi katika taasisi za elimu katika wafanyakazi wote, na sisi tumeamua kutekeleza agizo lake kwa kuitisha mkutano wa wanawake wote tunaotoka kwenye taasisi za elimu ya juu kuweza kukumbushana na kueleza majukumu yetu, nini tutakayofanya ili kuweza kufikia malengo mbalimbali ambayo yatamuinua mwanamke, yatamuinua mfanyakazi na kuinua jamii kwa ujumla. Tunaona kwamba uwezo wa wanawake ni mkubwa, lakini pia unamhitaji mwanaume kwa ajili ya mambo mengine ambayo sisi hatuyafahamu. Kwa hiyo kwa pamoja tukishirikiana tunapata kauli moja ya kuweza kutenda jambo fulani ili kufanikisha jambo fulani.